Hello guys, I'm Pilly Nal from Kenya working Saudi Arabia. Today my topic is going to be girls wenye wanakuja Saudi. Saudi, Saudi. Saudi ni kuzuri. Saudi si kubaya. Saudi you need to work hard. Ni bidii yako ndio inakuleta Saudi. Usikie uko nyumbani unangoja mtu akusaidie na akusaidie. Come to work. Don't beg. Usiombe mtu pesa. Kuna wenye wameachwa, wameachika. Watu ndio wameacha waume nyumbani, wanakuja kutafutia watoto wao. Utangoja mzee wako mpaka lini? Mpaka lini atakuwa anakupatia 50 bob, 50 bob, 50 bob? Pesa hakuna. Hiyo itakuwa ni quarrels kwa nyumba. Tafadhali wanawake, fanyeni kazi. We labda uko na machama nyumbani, uko na mashida chungu mzima, you need money. Utakaa hapo, utangoja huyo bwana akuletee hiyo 50 bob ununue vitu vidogo vidogo kwa familia, but you need to build your future, you need to achieve your goals. Girls, you need to work. Tusingoje waume. We need to grow. We need to be matured, okay? Kujeni mfanye kazi. Tusiuze picha zetu, tusifanye ujinga yenye tunafanya. Tusishinde tukiwatch mavitu mavitu. You know what I'm talking about. Please girls, come and join us. We work really hard. Hii in Saudi, usikuje ati umevaa miniskirt ati utainama hapa unainamia Mwarabu. Hapana, usikuje ati nails zako umeweka sasa you can't do anything. No, that thing iache Kenya. Kuja Saudi ka uko prepared kuvaa abaya, kuvaa madera. Kuja ka umejipanga girls. Do this for your future. Si tunakuja unanifanyia mimi, unafanyia familia yako, unafanyia future yako, unafanyia mtoto wako, unafanyia maybe vitukuu. We don't know. Okay? Come and to work. Please girls. Ha? Huku ni kung'ang'ana. Watu wengi wanasema huku kuna unaosha umbwa, unalala na umbwa. I never seen it. Even huku mende watu wanakimbia. Please, please girls,